Sasa wakati watu wamemshtua, wewe unasoma nini? Sasa leo ndio anaanza kuanza kusema hapana, sikuwa nikisema hivyo, sikuwa nikisema hivyo. Si mnajua sasa nilikuwa nikisema Uhuru ameshika remote. Ameshika remote. Anafinya left, jamaa anaenda left. Anafinya right, anaenda right. Anafinya pause, ana pause. Anafinya forward, anaenda mbele. Anafinya rewind, anarudi nyuma. Anafinya sleep, ana sleep. Sasa huyu jamaa ameenda kusoma kwamba anataka apige marufuku biashara ya mitumba ambayo inaajiri Wakenya milioni 2 katika Kenya hii. Wakenya ambao wanasomesha watoto wao kupitia kwa mitumba. Watoto ambao wanapata dawa kupitia kwa mitumba. Wale ambao hawawezi kununua suit kama ile Raila alikuwa akivaa akisoma ile hotuba ambayo hajui, lazima wavae nguo pia. Mheshimiwa Raila, Wakenya hawawezi kwenda uchi. Hawawezi kwenda uchi. Na hawanunui mitumba kwa sababu wanapenda. Wananunua mitumba kwa sababu wewe na Uhuru mumeongeza bei ya mafuta, mumeongeza bei ya chakula, mumeongeza bei ya sukari, mumeongeza bei ya kila kitu. Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Wameharibu bei kila pahali. Hata sasa wamekopa tena. Wamesema madeni yetu yafike 10 trillion. My friend Uhuru, haya madeni na wewe Raila, haya madeni ni ushuru kwa wananchi. Ni ushuru kwa wananchi. Hata sasa ukiambia mtu wa Bunyore nipatie bei ya kilo moja ya sukari, wachache ndio watajibu, kwa sababu wamesahau kununua kilo moja, wananunua kikombe, wananunua robo, wananunua kidogo, wanapimiwa.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
Wamechoka. Ya Kenya atakuwa William Siani wenu babora ati anapata 90% ama 80%. Sisi tumeamua tutapeana na tutakuwa pamoja. Na tena tunaambia hawa jamaa, tumekuwa na maajabu. Tumekuwa na maajabu kwa sababu kule Kakamega Oparanya na wengine walipanga Anya, unaogopa nini? Umemaliza miaka yako 10, tuache Kileo naye akuwe governor. Wakenya Kwanza ni Sakaja. Tena wengine walikuwa wanakimbia kotini wanataka, na hawa jamaa walikuwa wameumiza kijana wetu mwingine Tim Wanyonyi, mjumbe wa sasa. Tim Wanyonyi yuko kando. Sasa yule tumebaki naye Nairobi ni Sakaja. Na hata hapa Vihiga, mimi sitaki asipeane makaratasi yake kwa IEBC. Kama ni wazi, kama ni siasa, simkuje kwa uwanja watu wamenyane. Wacha kujificha nyuma ya koti. Hiyo ndio siasa. Na sisi tumeamua tunataka Omboko Mhaya eta hapa kwa Kenya Kwanza. Tunataka Tingo apambane achukue kiti. Na tunataka MCAs wetu wapambane kwa kiwanja wakuwe MCAs wa Kenya Kwanza. Tuko sawa? Tuko sawa? Wanyora kubehala. Ebu weka mkono juu. Tingiza. Tingiza. Sasa sema hivi. Mimi Munyore hapa hapa wa Vihiga County, na hapa ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 nitamwaga 90% Kwa Mheshimiwa William Samoei nisaidie.